Vile vile mmemsikia kijana huyu mwingine hapo jambo ameshikwa, Boniface Mwangi na yule dada Anet Arugaile ambao wamefanyiwa vile vile leo ndio tunaambiwa kwamba wameondolewa, lakini jinsi ambavyo huyu Boniface alivyofuatwa pale katika na akawa yuko hatarini, watu hawajajitambulisha sawa sawa, viongozi wanataka kwamba atoke nje, uongozi hata hoteli haujui, mpaka ikabidi pale jana asubuhi amefanya, ilikuwa ni mzingo wa fracas, watu wakashangaa, wageni wanashangaa, mtu anataka kushikwa mtoro, uongozi wa hoteli haujui. Mpaka baadaye wanasheria wako pale ndio wameweza, wamepambana, yule mtu akakimbilia kwa wanasheria pale, na kiongozi wa ulinzi wa hoteli akasema kwamba hamwezi kumchukua mtu bila kujitambulisha nyinyi ni akina nani. Kwa hiyo tuna taratibu, PGO inaelekeza namna mtu anavyotakiwa kushikwa, lakini wenzetu hawafuati hivyo. Kwa hiyo CHADEMA kama chama kinalaani yale yote ambayo yalitokea, kinalaani viongozi wa polisi na ndio ambao walishiriki katika zoezi zima, watu wa uhamiaji, watu wa polisi ambao walikwenda kufanya zoezi la kumshika, washika wale watu bila kufuata taratibu za sheria. Unapokuwa katika kama nchi, unapokuwa ni jumuiya ya kimataifa, unatakiwa uendane na kanuni na misingi au na yale maadili ya mtu ambaye amefanya nini, amesashishika, ameungwanika. Yanasema kwa Kiingereza kwamba you are a civilized person. Sitaki kutumia neno ustaarabu kwa sababu si sawa sawa. Ni mtu ambaye ameungwanika. Je, kusema ustaarabu ndio anasema ustaafrika, mwingine anasema ustauraya. Sio sawa sawa. Kwa hiyo ni mtu ambaye jamii ya watu ambao wameunganika, mataifa ambayo yana tamaduni na tabia na mienendo ambayo inaonekana kama huyu mtu sasa si mtu anaishi, si mtu hayawani, bali ni mtu ambaye amejamiika, amekaa sawa sawa na wenzake wengine, mwisho wa siku akaraika na kuwa mtu wa ulimwengu ambaye anaendana na tabia za nini, za watu ambao ni waungwana, na ni mojawapo ya sifa ya kuwa taifa. Sasa mtu anaposhikwa kinyume cha taratibu, sheria zetu zinasema watu wanapotaka kumshika mtu lazima wafuate taratibu, lakini si wanaofuata. Tumeona matukio ya watu kupotezwa, wanashikwa wanapotea, na tuna wenzetu, tuna kesi ya kina Mdude hatujui yuko wapi mpaka hivi leo, hatujui soka hatujui, Ali Kibao alishikwa kwenye nani, kwenye basi, mpaka leo polisi hata upelelezi haujafanyika. Wameshikwa watu wengi wanapotea, mwisho wa siku wanasema kwamba sio sisi tuliwashika. Hata wanachama wetu wa CHADEMA walipopigwa hapa wanasema kwamba sio sisi tuliwapiga. Kwa hiyo kuna kukana hata mambo ambayo ni ya wazi kabisa. Lakini mwisho wa siku huyo kijana ametusaidia sana kuweza kujua namna gani vyombo vyetu vya dola vinavyofanya vinavyokiuka kabisa tamaduni na sheria. Sasa unawashika raia wa nchi nyingine, unakiuka. Je, unapomshika raia wa nchi nyingine, lazima pengine ni somo kwa polisi. Lazima unapomshika raia wa nchi nyingine na una ubalozi wake hapa, lazima umuarifu balozi wa ile nchi. Wote hao watu wafahamu hivyo. Ndio kanuni za kimataifa zinavyosema. Lazima mtu aarifiwe, ufahamu kwamba ni raia wa nchi nyingine, balozi wake anatakiwa ajue. Sasa kama Boniface Mwangi lazima ushirikishe mabalozi. Sasa imebidi sisi tuanze kuhangaika kuweza kuambia mabalozi kwamba mtu wenu yuko hatarini, ndio mabalozi waweze kuona. Sio kwamba mmearifiwa na serikali yetu. Sawa. Kwa hiyo sisi kama CHADEMA tunashukuru sana hao watu wote wa jumuiya ya kimataifa ambao walijitokeza kuja kushiriki kesi ya mwenyekiti wetu, na wale ambao wamepiga gharama kubwa kuweza kutoka huko na kuweza kufika hapa. Sio kama sisi tunawalipa, hatuna hizo fedha za kuwalipia hao watu. Wamefika hapa wanafuatilia kwa sababu gani? Wana jukumu la kiubinadamu na kiutu kwamba kuhakikisha kwamba haki za binadamu zinaheshimiwa. Sasa alafu vile vile tunashukuru wanachama wetu wa CHADEMA, licha ya wote ambao walitokea, sio kwamba wote waliruhusiwa kuweza kuingia, ni wachache tu ambao waliruhusiwa kuingia pale mahakamani, na wengine wakakaa kule nje, hata wengine vyombo vilikuwa pale kuweza kuona vizuri. Utaambiwa kwamba tu waangalie kwenye mitandao ya simu, lakini tunafikiri kwamba itabidi kuomba uongozi wa mahakama kwamba lazima kuwe na nini, waweke hata TV ili watu waweze kuona pale na vile vile waweze kusikia nini kinaendelea. Basi tunawashukuru sana hao watu jumuiya ya kimataifa, alafu na tunaomba msamaha sana kwa niaba ya Tanzania. Tunaomba msamaha sana kwa wenzetu ambao walipata madhira makubwa, kina Martha Karua, kina Dr. William Mutunga, na watu wote ambao yule Aneth, Boniface, Faith na wote ambao waliondolewa kwa nguvu hapa Tanzania. Tunasema tunaomba msamaha sana, mtusamehe sisi wa Tanzania ambao tunaomba msamaha. Viongozi wetu watakataa kuomba msamaha, sisi CHADEMA kwa niaba ya Tanzania tunaomba msamaha. Tunasema kwamba mtusamehe, ndio hali ambayo tunapitia katika mazingira magumu ambayo tunaongozwa nayo, kwamba haki za binadamu na zile vile ambavyo tunategemea kwamba tumeshafanikiwa kuvikamilisha na kuwa sehemu ya utamaduni wetu, hivi sasa inaonekana kama tunaanza kupigania upya.
Sasa kingine ambacho nataka kuzungumzia ni kwamba sisi Tanzania ni nchi ambayo ilijinasibu tokea mwaka ule wa 60 kwamba tutakuwa nchi ambayo itaheshimu haki za binadamu, ni nchi ambayo itahakikisha kwamba haitakaa na kushirikiana na mataifa ambayo yanakiuka haki za binadamu. Ni kwa hilo na tunapenda wale kwa serikalini huenda wengi hawafahamu, kwa sababu nadhani napata shida sana ninapokuwa nawasikiliza kama vitu hivyo wanavifahamu. Mwaka 60 Mwalimu Nyerere alisema kwamba Tanzania haiko tayari kujiunga na Jumuiya ya Madola kama Afrika Kusini itaendelea kuwa mwanachama wa Jumuiya ya Madola. Akasema mchague, mnabakia na makaburu au mnamkaribisha Tanganyika kuwa sehemu ya Jumuiya ya Madola. Lakini Tanganyika inashiriki tu katika Jumuiya ya Madola kama makaburu, Afrika Kusini itaondolewa katika Jumuiya ya Madola. Jumuiya ya kimataifa kwa kuona uzito wa kauli ya Tanzania ya Tanganyika ikaamua ikasema Afrika Kusini iondoke. Afrika Kusini iliondoka. Tulikuwa tuna tamaduni ya kupeleka watu wetu kwenda kufanya kazi kwenye migodi ya Afrika Kusini. Mwalimu Nyerere alisitisha hiyo mwaka 60. Watu wengi sana huko Mbeya wapi, wengi ukisikia stori zao, masimulizi yao, wamefanya kazi kwenye migodi huko Afrika Kusini. Mwalimu Nyerere, serikali ya Tanganyika ilipokuja baada ya kupata madaraka, ile serikali ya madaraka ile mwaka 60 alizuia hicho kitu. Na baada ya hapo tukahakikisha kwamba tunaongoza jumuiya ya kimataifa. Ule mwaka wa 76 kususia michezo ya Olympic kutokana na kwamba timu ya cricket ya New Zealand ilifanya nini? Ilikwenda kucheza michezo na Afrika ya Kusini. Tukasema kwamba madhari na New Zealand na yenyewe imeshirikiana na watu ambao wanakiuka haki za binadamu, sisi Tanzania tutafanya nini? Hatutashiriki michezo ya Olympic mwaka 1976 kama New Zealand itashiriki. Tuliongoza jumuiya ya kimataifa, na wakati huo tuna mwanariadha mzuri kabisa Filbert Bayi, ndio anaongoza, ndio bingwa wa mita 1500. Tukaweza kuyashawishi mataifa zaidi ya 23, mataifa 23 ya Afrika yalisusia. India na wenzetu wengine wakatuunga mkono. Na ni michezo pekee ya Olympic ambayo hadi sasa imepata nini? Imepata hasara. Ni Tanzania hiyo ambayo ilikuwa na kauli thabiti ikaongoza jumuiya ya kimataifa kuweza watu ambao wanatambua wakaweza kususia michezo ya Olympic. Hatukuishia hapo. Mwaka 77, 78, 79 baada ya Idi Amin kutuvamia hapa, tulipeleka majeshi yetu kwanza kumtoa Idi Amin hapa, na baada ya hapo kuingia nini? Kuingia Uganda. Mwalimu Nyerere alisema kwamba sasa tunampatia adhabu kidogo ndani ya mipaka yake, lakini mwisho wa siku ndio tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 79 majeshi yetu yakaweza kuingia Kampala na utawala wa Idi Amin Dada ukakomeshwa. Tarehe 11 ya mwezi wa 4 mwaka 79. Na mwaka 79 huo ni mwaka muhimu sana katika historia ya jumuiya ya kimataifa, kwa sababu madikteta watano walianguka katika mwaka. Alianguka Somoza wa Nicaragua, alianguka Shah Parvez Shah wa Iran, alianguka Nguema wa Equatorial Guinea, akaanguka Bokassa wa Afrika ya Kati, na wa mwisho na mwingine ambaye alikuwa hapo ni Idi Amin Dada. Tanzania ilikuwa na mchango mkubwa. Sasa katika kikao cha OAU mwaka ule mwezi wa 7 mwaka 79, Tanzania ilituhumiwa na Nigeria wakati huo huyo mzee Olusegun Obasanjo ambaye mnamuona hivi sasa, na Nimeri, Jafari Nimeri ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa OAU, wakati huo alikuwa anamaliza muda wake. Walituhumu Tanzania, mkutano ulifanyika Monrovia. Tanzania ilituhumiwa na Nigeria na Sudan kwamba imekiuka msingi mkubwa wa agano la kuanzisha OAU la kuvamia nchi nyingine. Mwalimu Nyerere alitoa hotuba ya dakika 5. Na wakati anasimama kwenda kuhutubia, Obasanjo alitoka nje ya ule mkutano pamoja na Jafari Nimeri. Mwalimu alisema kama ni halali mataifa ya Afrika kupiga kelele na kulaani ukiukwaji wa haki za binadamu unaofanywa na makaburu wa Afrika Kusini, kama ilivyokuwa imetokea Soweto mwaka wa 76, ilivyokuwa imetokea Sharpeville mwaka ule wa 60, ilivyokuwa imetokea ukiukwaji wa haki za binadamu unafanyika wapi? Unafanyika Rhodesia, Southern Rhodesia, hiyo ambayo ilikuwa chini ya Ian Smith, ulikuwa unafanyika na mataifa mengineyo. Inakuwaje ni halali kwa mataifa haya ya Kiafrika kufumbia macho ukiukwaji wa haki za binadamu ambao unafanya na serikali za Kiafrika ndani ya mataifa yao?
Akasema Tanzania haiwezi kuwa sehemu ya umoja kama huo na haiwezi kukubali hicho kitu. Kwa hiyo Tanzania ilisema kwamba inajichukulia madaraka na ina madaraka hayo, ina ile haki yake, inailinda haki yake ya kukemea uovu na ukiukaji wa haki za binadamu popote pale.